Tangu Hamo awe na mademu mpaka sasa hawezi demu wake, hakuna demu wake hata mmoja ambaye anaweza kasogea kwa mke wangu mimi.
Ati?
Hata Theluthi, tangu Hamo awe na mademu mpaka sasa hajawahi kuwa na demu ambaye anaweza kasogea kwa uzuri na kila kitu kwa mke wangu, hata theluthi.
We.
Hata theluthi. Wewe umeona mke wangu wewe? Umeona? Ufananishe na nao majuza na huyo mzungu kichaa.
Wewe mke wako?
Ufananishe na wewe mzungu kichaa na ajuza na ule demu wake mwingine wa mwanzo kiuno chake kilikuwa huko kiunoni. Ndio ufananishe na mke wangu. Wewe vipi wewe?
Unamuona wivu mshikaji?
Wivu gani? Wivu gani?
Instagram ilipoa.
Instagram ilipoa, kulilala kabisa. Yale masaa 24 mimi nimetiwa ndani. Instagram kulipoa, kukalala, kila kitu kikiwa kimesinzia. Jamani, nimetoka niko huru. Sasa nawasha moto tena.
Moto upya.
Moto ni ule ule. Moto ni ule ule.
Umejifunza kitu gani baada ya kupigwa pingu ama kukamatwa na polisi?
Nimejifunza ili ufike katika njia ya mafanikio ni lazima upitie vitu kama hivi. Mtume Muhammad alikutana na changamoto, Yesu alikutana na changamoto ya Mayahudi wakampiga misumari. Yesu kama alipata changamoto na mtume akapata changamoto, mimi Mr. Pimbi ni nani? Natetea msanii ambaye ni namba 1 Tanzania. Kwa nini nisipigwe pingu? Kuna watu wanatamani kukaa pale alipokuwepo Rayvanny na mafanikio aliyokuwa nayo Rayvanny, afu wewe unasimama unaanza kuyasema mafanikio makubwa ya Rayvanny, mambo makubwa ya Rayvanny aliyoyafanya kwenye industry ya muziki, wewe unayasema wakati kuna watu walikuwa wameyafukia, wameachimbia na kaburi, hawataki yasikike. Mimi nimejitolea kuyasemea na kuyafunua, nimefunua kaburi lililofukiwa.
Unasema wewe ni chawa wa Rayvanny?
Mimi sio chawa.
Ah, Pimbi.
Mimi ni mzee wa fakti. Nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kumsemea Rayvanny.
Kwani kuwa chawa kuna shida?
Hakuna shida.
Weka wazi kama ni chawa waelewe bwana.
Mimi sio chawa. Mimi nimetumwa na Mungu na Mungu ameniagiza nenda kamsemee kijana. Yeye ameweka jitihada kwenye kazi, hajaweka jitihada kwenye kelele. Kelele yupo yule mda sigara poli na wengine wengine. Huyu kijana anahitaji mtu wa kumsemea, nenda kamsemee.
Kwa hiyo wewe sio chawa?
Mimi sio chawa. Mimi kwa Rayvanny ni sawasawa na wale walimu wa kipindi cha Mwalimu Nyerere.
Hivi kwa haraka haraka, ukimwangalia Rayvanny, Vanny Boy, Chui na yule Makonde, nani mkali kwenye game ambaye anaweza kumtishia mwenzake kwamba bwana mimi huniwezi bwana?
Unajua Rayvanny ni mpole, ni mkarimu, sio mtu wa mikiki mikiki.
Sio mtu wa pilika pilika.
Ndio maana watu wanachukulia poa. Lakini yule ni mtu ambaye hekima imekaa kichwani mwake, busara imejaa kichwani mwake. Hatoi nafasi kubwa sana kwenye kelele, anatoa nafasi kubwa sana kwenye kufanya kazi. Huo ndio utofauti. Na ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa, makubwa, Makubwa mno.
Rayvanny. Hivi Rayvanny, hivi kuna watu ambao wanamsema vibaya Rayvanny eh?
Wapo wengi.
We.
Wengi wale timu nani?
Kule ng'ambo.
Timu ng'ambo kule wanamsema sana.
Chui.
Sio sana watishia amani. Sasa kwa nini unasimseme? Nimeshakwambia wanamsema sana na anapigwa vita sana Rayvanny kwa sababu ya mafanikio makubwa aliyokuwa nayo. Yale mafanikio ya Rayvanny kule ng'ambo wanatamani wawe nayo.
Wayamiliki.
Wayamiliki.
Waonekane wao ndo wenyewe sasa.
Waonekane wao ndo wenyewe, lakini hilo jambo haliwezekani. Mungu kapiga no.
Cha mtu ni cha mtu bwana.
Cha mtu ni cha mtu. Vanny Boy, mtoto wa Kinyakyusa, mwacheni aende. Mwacheni aende.
Mzee wa Chui.
Na mimi nimejitokeza front. Mtu atakaye msogelea Rayvanny aanze kwanza kunimaliza mimi, ahakikishe mimi nimekufa.
Ati?
Atakaye msogelea Rayvanny ahakikishe kwanza amenimaliza mimi nimekufa, afu ndo amsogelee Rayvanny. Yaani hakikishe anagusa hapa pumzi haipumui ya kwangu, ndo umsogelee Rayvanny.
We.
Atakaye msogelea Rayvanny ahakikishe amekata pumzi yangu haipumui, ahakikishe amenizika, nimekufa, nimeoza, nanuka kabisa, ndo umsogelee Rayvanny, vinginevyo nitakutatua tatua vibaya.
Ona kuna jamaa alisema kwamba atakayemsema Diamond vibaya mimi nitasui nitafanyaje, nitamkamata. Vipi wewe kwa Rayvanny?
Mimi simkamati, nitamtatua tatua vibaya. Yaani mtu atakayemsogelea Rayvanny hakikishe nimekufa, nimekata pumzi, ndo amsogelee Rayvanny.
Mzee
Nakwambia sifanye masiara, nakwambia niko serious. Yule sio kusogelewa na hasogelewi, nipo mimi Mr. Pimbi. Rayvanny hatosogelewa na mtu yoyote.
Chui. Sasa bwana, ona sasa bwana Rayvanny anakwenda kupotea bwana, kwa sababu ameondoka mikononi kule kwa mshikaji
Rayvanny anapotea.
kwenye game.
Kuna mtu akumpoteza Rayvanny? Nani atakayempoteza Rayvanny?
Wasanii si wenzake, wasanii wenzake.
Lile ndo gari limewaka sasa. Yaani pale ndo gari imewaka.
Rayvanny hawezi kupotea kwenye game.
Gari ndo imewaka. Imetoka kiwandani imewaka. Unampoteza vipi?
Inasemekana kwamba Rayvanny anakwenda kupotezwa na Makonde.
Nani?
Si yule mshikaji Makonde?
Ndio ampoteze Rayvanny?
Teacher.
Kumpoteza tu Mac Voice hawezi. Sasa anasogeaje kwa Rayvanny?
Unasema?
Kumpoteza tu Mac Voice hawezi.
Hamo.
Hawezi kumpoteza Mac Voice. Kumpoteza tu Mac Voice. Yule mshindanishe na Mac Voice.
Hamo.
Ukimshindanisha na Rayvanny unakosea.
Hamo.
Mshindanishe na Mac Voice.
We.
Level yake ni level ya Mac Voice. Mimi nakwambia level ya huyo unayemsema wewe, level yake ni Mac Voice.
Ah, Pimbi bwana.
Ndio level zake. Ukija ukimleta kwa Rayvanny unapata dhambi bure.
Yaani teacher, jamaa anajiita teacher alafu umweke level ya Mac Voice.
Utashtakiwa na mahakama ya mziki ya dunia.
Kumbuka jamaa anajiita teacher yule.
Teacher wapi wewe?
Teacher unamshindanisha na Mac Voice.
Teacher, kuna maprofesa. Unasema teacher.
Unavunjia watu heshima.
Unasema teacher, kuna maprofesa.
Wewe Mac Voice na teacher?
Mac Voice.
Mac Voice na Hamo?
Ndio unaweza ukalinganisha sasa wale wanapaswa kushindanisha sasa wale. Yaani Mac Voice na Hamo washindanishe wale, ndio level yake.
We.
Ndio level moja. Rayvanny yuko mbali. Rayvanny yuko mbali sana. So level za huyo unayemsema wewe mla sigara poli, sio level za Rayvanny. Rayvanny ameshavuka, yuko mbali sana.
Kwa hiyo Hamo ni level za Mac Voice.
Yaani Rayvanny sasa hivi amefikia mahala ambapo tunatakiwa kumshindanisha na kina Cardi B na kina Migos.
Mzee Hamo anapiga show mpaka Katari Ghana huko.
Katari.
Katari.
Katari sio sasa ametoka kutembea juzi show hapa. Sasa hivi anazurura tu kama mtu alopoteza funguo ya nyumbani kwake.
Awe.
Anazurura kama mtu alopoteza funguo ya nyumbani kwake, hajui atarudi saa ngapi.
Pata meneja mpya.
Meneja gani?
Si bibie yule.
Macha bana wana mambo gani unaongea bana?
Hamo kapata meneja.
Watu wana mameneja na unasema tu umepata meneja.
Meneja wa kike.
Mambo ya ajabu haya. Usipostaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Haya maajabu hayajawahi kutokea duniani.
Jamaa anavimba na meneja wake.
Ushubu Adam tupu.
Kwa hiyo pale hamna meneja.
Ushubu Adam tupu.
Meneja mpya mjini.
Hakuna lolote, ushubu Adam tupu nakwambia.
Unamuonea wivu mshikaji.
Wivu gani? Wivu gani? Wivu. Wewe umemwona mke wangu mimi? Umemwona mke wangu? Tangu Hamo awe na mademu mpaka sasa hawezi demu wake, hakuna demu wake hata mmoja ambaye anaweza kasogea kwa mke wangu mimi.
Ati?
Hata Feruthi tangu Hamo awe na mademu mpaka sasa hajawahi kuwa na demu ambaye anaweza kasogea kwa uzuri na kila kitu kwa mke wangu, hata Feruthi.
We.
Hata Feruthi. Wewe umemuona mke wangu wewe? Umemuona? Ufananishe na nao majuza na huyo mzungu kichaa.
Wewe mke wako?
Ufananishe na wewe mzungu kichaa na ajuza na ule demu wake mwingine wa mwanzo kiuno chake kilikuwa huko kiunoni. Ndio ufananishe na mke wangu. Wewe vipi wewe? Acha kabisa. Nitakupiga ngumi nyingi sana. Umemwona mke wangu?
Shemeji yetu.
Umemwona wewe?
Sijawahi muona.
Nitakuonyesha siku moja pini pisi moja hatari.
We.
Wanafisha nao majuza. Na yule mzungu kichaa, yule si mzungu kichaa yule wa mwanzo. Si mzungu kichaa mmoja Italy, mwingine si Australia. Wale ni wazungu vichaa, kuna mzungu pale.
Huyu mke wako ni piskali.
Acha kabisa.
Lakini hujawahi kutuonesha mister.
Nitaishi bila amani, nitakuwa hata sifanyi kazi mkimuonyesha mke wangu mimi. Nitakaa kwa amani. Nitakaa kwa amani, ni pisi ya kufa mtu. Unataka nisikae kwa amani?
Sehemu unayopoa.
Namficha vibaya sana, hataki kuonekana. Akionekana matajiri wakina Kinasa, wakina Matiabo watanisumbua. Mke wangu kaa nyumbani huko huko.
Mr. Pimbi unamiliki piskali.
Wewe umefika nyumbani kwangu? Nyumbani kwangu ni andaki. Yaani nyumba iko chini ya ardhi. Ile uliiona wewe ile ya juu ile, lakini chini ya ardhi ndo nakupoa mimi na mke wangu. Sitaki watu wamsogelee mke wangu hata kidogo. Ni pisi ya kufa mtu. Ni pisi, yani huwezi kuisogelea. Mke wangu hafui. Hafui, hashiki hata sukari hata chumvi hashiki.
Mikono laini.
Unamwonea huruma, anashikaje chumvi na sukari anaishikaje?
Shemeji yetu.
Achana na kumenya viazi, kumenya ndizi, sukari, chumvi hashiki. Acha.
Ni mbongo au mtu wa Kigoma?
Mtaanza kufuatilia fuatilia, nikianza kuambia mbongo sio nitoka wapi.
Anatumia Instagram.
Mtaanza kufuatilia fuatilia.
Anatumia Instagram.
Mimi siwezi mke wangu hawezi kutumia Instagram. Sio atamuiba dakika moja tu. Hawezi kutumia Instagram, Facebook wala wapi.
Shemeji yetu yupo Instagram.
Hayupo, watamuiba.